MCL Digital.
Kwa wanaokumbuka, wakati nimelazwa ICU na baadaye wodini, ilikuwa ngumu sana kunitembelea na kuniona.
Kwa wanaokumbuka, wakati nimelazwa ICU na baadaye wodini, ilikuwa ngumu sana kunitembelea na kuniona.
Paliwekwa ulinzi mkali sana na watu wote walizuiliwa kuingia isipokuwa kwa kibali cha Ikulu.
Mkali sana na watu wote walizuiliwa kuingia isipokuwa kwa kibali cha Ikulu.
Hadi mawaziri wenzangu hawakuruhusiwa.
Hadi mawaziri wenzangu hawakuruhusiwa.
Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amekuwa maarufu katika mitandao ya kijamii kutokana na ujumbe tata ambao huwa anaandika katika akaunti zake na kwa kiasi kikubwa kuibua mijadala. Lakini ujumbe aliotoa katika siku za karibuni si tata, bali umeacha wengi na mshangao kutokana na kuwa kada nafasi katika jamii na wadhifa wake kama waziri. Ameandika kuhusu kundi ambalo anasema lina haha kumchafua na hata kutaka kumuua na kuahidi kulipa kisasi kwa kila njia, huku akibainisha siri kadhaa za kunusuru maisha yake. Vita hiyo ni tofauti na vita nyingine za mitandaoni kama ilivyowahi kumuhusisha aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Januari Makamba. Jana alitumia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kueleza kuwa watu ambao wamepanga njama za kumuua. Waziri Kigwangalla ameandika kuwa tangu awe waziri maisha yake yamekuwa hatarini mpaka kufikia hatua ya kuwekewa ulinzi na serikali. Amesema hatarajii kufanya mkutano na waandishi wa habari baada ya kushauriwa na watu wengi, lakini timu yake imefanya kazi nzuri kwa kumpa uthibitisho wa majina ya maadui zake. Bahati mbaya hakuna cha kunichafua nacho, wanapika hadithi za kitoto na kurudia tu. Walidhani ningekaidi maelezo ya Mheshimiwa Rais juu ya mgogoro wa ndani ya wizara yetu ili rais achukia niondoe, wakakwama. Ameandika Waziri Kigwangalla hivyo. Wakaona wafanye mwendelezo kupitia gazeti. Sijataka kubishana nao, tutakutana mahakamani ambapo mbivu na mbichi zitajulikana. Ukweli utawekwa wazi na rekodi itakaa sawa. Sijashangaa kuwa wahusika ni wale wale wa kipindi kilichopita. Ameeleza kuwa sababu ya sakata hilo ni maslahi binafsi ambayo hayatekelezeki bila ridhaa ya waziri, na bahati mbaya yeye ndio waziri.
Mbaya, yeye ndio waziri.
Kigwangalla alisema walitamani asiwepo ili watafune pesa za serikali, lakini wamekwama na kwamba ataendelea kudhibiti kimya kimya. Kwa wanaokumbuka, wakati nimelazwa ICU na baadaye wodini, ilikuwa ngumu sana kunitembelea na kuniona. Paliwekwa ulinzi mkali sana na watu wote walizuiliwa kuingia isipokuwa kwa kibali cha Ikulu. Hadi mawaziri wenzangu hawakuruhusiwa, alibainisha waziri huyo. Nilishangaa sana nilipoambiwa ndio hivyo. Baadaye nikaja kujua kuwa kuna watu walipanga njama za kuniua na hiyo ingekuwa ni fursa kwao kunimaliza. Baada ya kuteuliwa tu wizara hii kulizuka mtafaruku mkubwa sana juu ya usalama wangu. Nilifuatiliwa kila kona mpaka serikali ikanipa walinzi. Nilibisha kwa kuwa sipendi attention, lakini nililazimishwa na kuambiwa nipo kwenye threat, yani kitisho. Sikuwa na option. Ameeleza kuwa alianza kuishi kwa hofu na mashaka, hivyo baada ya ajali alilazimika kuwa makini zaidi na kwamba hata imani yake kwa kila mtu ilipungua. Novemba 2019 nililetewa taarifa za kutisha, nikaongeza umakini. Timu yangu imenisihi nisiweke majina hadharani na kwamba wanawafuatilia wahusika kwa ukaribu na watazijulisha mamlaka kwa hatua stahiki zaidi. Alisema hivyo. Watu wa karibu sana na mimi nimewapa mpango na taarifa zote na wanajua cha kufanya endapo chochote kitanitokea. Kuna mbinu nyingi za mapambano, tuendelee tu. HK. Kutokana na andiko hilo, wafuasi wa akaunti hiyo wamempa pole na kumtaka kuwa makini, lakini aendelee kupambana. Kabla ya andiko hilo, Waziri Kigwangalla alionyesha kuwa na msuguano na wafanyakazi wa moja ya magazeti. Pia juzi aliandika yeye ni mtemi mwenye asili ya vita kushinda, hivyo kupigana bila kujali nani atadhurika. Aliandika kuwa aliyenitia kidole jichoni sasa akae sawa, naanza kujibu mashambulizi. Aliyetaka vita sasa ameipata. Sijawahi kuwa dhaifu wala mnyonge, sijawahi kukubali kuonewa, kukandamizwa wala kunyanyaswa maishani mwangu. Asonijua basi afuatilie historia yangu. Twende kazi. Aliandika hivyo. Mwananchi ilipotaka uhakika kama yeye ndiye ameandika kilichopo kwenye akaunti hiyo, Kigwangalla alijibu na kusema kwamba sijamjibu mtu, nimeamsha hali ya mapambano. Huu ni 2020, ni mwaka wa mapambano. Katika ujumbe mwingine ameandika kuwa wanaomfuatilia wamefanikiwa kumfikisha katika ukomo wa uvumilivu wake. Alisema hata alipopata ajali kuna mtu alisema bora angekufa na kwamba ameshamjua na amemsamehe. Amesema kuna watu wawili walipanga mbinu za kumdhuru, pengine kumuua, lakini Mungu akamlinda na kwamba hawataweza kumwangusha. Ameandika kwamba naingia vitani kwa silaha zote, usiombe kunifikisha hapa, twende kazi sasa.
Amesema hivyo. Hivi karibuni Rais John Magufuli alilazimika kumpa siku 5 Kigwangalla na katibu wake mkuu Profesa Adolf Mkenda kuondoa tofauti zao, vinginevyo angeteua uteuzi wao. Rais Magufuli alieleza kusikitishwa na mahusiano mabaya yaliyopo kati ya hao wawili, hali iliyosababisha shughuli za wizara kusuasua. Muda mfupi baada ya Rais Magufuli kutoa agizo hilo, Kigwangalla aliandika kwenye Twitter akasema kwamba kazi ya urais ni ngumu sana. Tulioteuliwa na Mheshimiwa Rais tunamsaidia utendaji, usimamizi wa maeneo mbalimbali. Hatupaswi kumwongezea rais frustration. Sisi kwenye wizara yetu, baada ya kikao na Chief Secretary tulimaliza tofauti zetu na sasa hali ni shwari. Lakini kauli tata ni mambo yaliyojitokeza mara kwa mara katika akaunti zake za mitandao ya kijamii. Septemba mwaka jana aliandika ujumbe uliopingana na kanuni za utawala wa sheria za kukamata watuhumiwa na kuwapeleka mbele ya vyombo vya haki waadhibiwe. Aliandika kwamba kama ningekutana na mmoja wa majangili waliokamatwa Septemba 3 ningempiga risasi na kumuua. Aliandika wakati akieleza jinsi wizara yake kwa kushirikiana na vikosi mbalimbali vya kuzuia ujangili vinavyokamata vipande 338 vya meno ya tembo vyenye thamani ya shilingi bilioni 4.40. Kauli hiyo ilizua mjadala, huku wachangiaji wakisema kauli kama hizo zinaweza kutumiwa na wananchi wenye nia ovu kudhuru maadui zao na kusingizia kuwa ni majangili. Julai mwaka jana, Waziri Kigwangalla aliingia katika malumbano na Makamba kuhusu mradi wa kupandisha watalii mlima Kilimanjaro kwa kutumia viberenge. Malumbano hayo yaliibuka baada ya akaunti ya Twitter ya Haki Ngowi kuweka taarifa kuwa mamlaka ya hifadhi ya taifa TANAPA inatarajia kuanzisha usafiri wa kutumia magari ya umeme yanayotumia nyaya za juu kupeleka watalii mlima huo. Baada ya andiko hilo, Makamba alichangia swala hilo na kusema kwamba itabidi watu wetu wa mazingira tupitishe na kutoa cheti kwanza kabla hawajaanza, na tutafanya tathmini ili kujua matokeo ya mazingira na mkakati wa kudhibiti. Lakini Kigwangalla akamjibu, hivi kuna nchi ngapi zimeweka cable cars kwenye milima yake? Hizi haziharibu mazingira. Cable cars itapita juu, itaharibu mazingira gani? Zaidi ya ekari 350,000 za misitu zinapotea kila mwaka nchini. Ipi riski? Janga kubwa. Watu wa mazingira wamechukua hatua gani zaidi ya makongamano? Lakini pia siku iliyofuata aliandika kwenye ukurasa wake kwamba ni Jumatatu nyingine nzuri, tunaanza upya. Mtani wangu Makamba anajua wazi kuwa kila mradi tunaofanya lazima ufanyiwe tathmini ya athari ya mazingira. Baadaye Makamba aliomba jambo hilo liishe kwa kuwa wanajenga nyumba moja ya Watanzania. Kauli zake hazijapokelewa vizuri na wadau. Na hiki ndicho kinachoendelea kuhusiana na Kigwangalla na kudai kuna njama za kutaka kumuua. Hii ni MCL Digital, naitwa Innocent Mashauri.
Subscribe MCL Digital.